Watu wa Samburu, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na hii siasa ya madharau na ukabila na kiburi tutazika mwaka huu, kwa sababu Wakenya wote wamekataa siasa ya utapeli, wamekataa siasa ya ukora, wamekataa udikteta. Wakenya wanataka kujiamulia mambo yao na wanataka serikali itakayojumuisha kila mwananchi bila ya kujali jina yake, mahali anatoka, kama hana pesa ama hana pesa. Sisi wote ni Wakenya ndugu moja. Ama mnasemaje watu wa Maralal? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Wamba. Wakati huo mkaniuliza ya kwamba hospitali yenu ambayo ilikuwa maarufu, watu walikuwa wanatoka duniani kote kuja hospitali yenu hapa, hiyo hospitali imeenda chini. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Mimi nikawaambia ya kwamba tutaipangia, lakini wakati tulikuwa tunajaribu kupanga, yule mtu wa kitendawili akakuja na kisirani, akakuja akakoroga serikali yetu, akavunja chama yetu, mpango ya Big Four ikapotea, akatuletea rege, lakini bahati yake Mungu akasimamisha rege. Unajua Mungu alisimamisha rege? Silikuwa huyo mtu anaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndo mtu ya kitendawili ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Ama mnasemaje Wamba? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu kila Mkenya tutahakikisha kwamba kila mtu ako na bima ya afya ya NHIF. Wewe mama ya Wamba, wewe mzee kutoka Wamba, wewe kijana wa Wamba hapa, bora uwe na miaka 18 kwenda mbele, utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale wenye mapato ya chini.